Ongea YALIOUJAZA moyo wako kwa mwenza wako katika hali ya amani na upendo, na yeye akusikilize, aseme hapana, mimi hukuniwazia hivyo, umeniwazia hivyo lakini mimi haikuwa nia yangu. Au ndio mimi niliongea hivyo kwa sababu nilikuwa na hasira, naomba unisamee. Kweli niongea hivyo lakini nilikuwa katika hali ya hasira. Lakini sasa mnapoongea ndio vinatoka, kuliko unapoviacha moyoni havitoki. Havitoki, alafu vinakupa mwongozo ambao sio sahihi. Unakuwa sasa ni mwonevu au mnyanyasaji kwenye vitu ambavyo sio sahihi. Shindwa kutenda, kuwa na macho, jicho zuri ambalo nimesema tuliombee, maana yake utashindwa kutenda mema. Na Mungu ametuita sisi tukae pamoja ili tutendeane mema, sio mabaya. Sasa siwezi kukuwazia vibaya alafu nikakutendea mema, hiyo haviendi. Siwezi kuwa na mtizamo hasi alafu bado nikakutendea mema. Kitakachonifanya nikutendee mema ni mtazamo positive, mtazamo chanya, mtazamo mzuri ambao ninao juu yako. Kuna watu ambao wamekuwa wakitambulishwa, huyu ni ndugu yangu kabisa, huyu ni dada yangu kabisa, huyu ni rafiki yangu sana, naomba umsaidie ili kama unavyonisaidia mimi. Sasa kwa sababu anamfahamu yule anayeongea naye, anamchukulia kwa mtizamo ule ule. Lakini mbele unapoendelea, mbona anakuta kama wao ni watu wawili tofauti. Lakini for the first place alimchukulia sawa sawa. Au akamwona tu huyu anaongozana na huyu, huyu kwa kuwa na tabia hii na huyu atakuwa na tabia hiyo. Lakini kumbe ni watu wawili tofauti. Hana tabia mbaya kama unavyomtazamia wala kumkusudia, wala hana nia mbaya hiyo kama ambavyo umefikiria. Ndio maana bado naendelea kuinsist ama naendelea kusisitiza kwamba tusihukumu kwa taarifa tulizonazo. Kwa kuwa either unaiona nzuri ama unaiona mbaya, usihukumu, itafutie hakika. Na nikasema ni bora basi ukawa na taarifa nzuri ili umtendee mtu mema, maana ndilo uloitiwa. Hata kama mtu ana ubaya wake, lakini wewe haukuhusu, ukaamua kumtendea mema, ni bora hivyo maradufu kulikoni umwazie mabaya na kumtendea mabaya kinyume na yeye jinsi alivyo. Hiyo inakuwa ni hatari zaidi. Kwani watu wabaya tu hawataki, wafai kutendewa mema jamani? Tunatendewa mema kwa sababu Mungu anasema anaonyeshea mvua wema na wabaya. Si imeandikwa? Waovu na wema wote wanaonyeshewa mvua. Kama Mungu anatutendea hivyo kwa wote, na ndio maana wote tupo. Juzi nikaa na tafakari, nikasema kile kipindi ambacho Mungu aliamua kuangamiza nchi yote, kipindi cha Nuhu, alimpa Nuhu maagizo, akamwambia achukue wanyama safi na wasio safi. Unajiuliza kwa nini Mungu alifanya hivyo? Safi. Hata ukiangalia Yesu na wanafunzi wake, kuna wasafi na wasio safi. Maana kile ilikuwa ni kipindi cha kizazi cha uovu kiondoke kabisa, lakini aliwaweka bado akawepo. Unafikiri kwa sababu gani? Mungu anataka watu waweze kuchukuliana. Kaweka wema na wabaya pamoja ili wema waweze kuwachukulia wabaya na wabaya waweze kuwachukulia wema, waweze kuishi pamoja kama wote watu wa Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linaniambia kwamba hivi Mungu anajitukuza palipo na udhaifu. Mungu anajitukuza? Yes. Kwenye udhaifu ndipo Mungu ambako anaonyesha utukufu wake. Kwa mfano tumezungumza habari za Sauli, mambo alikuwa anayafanya Sauli, jinsi ambavyo Mungu alimgeuza Sauli. Haujawa ni ushuhuda? Huo ni ushuhuda. Hata Ayubu akasema tupatikane na mema tusipatikane na mabaya. Hata Abigaili alikaa na mwanaume ambaye anajua kabisa ni mpumbavu. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu kutuwezesha kuishi hayo maisha ambayo Mungu anataka tuyaishi. Ndio maana anasema usihukumu kwa sababu na utahukumiwa. Mungu atupe neema kwa sababu tumekuwa tukihukumiana sana. Na si kama unaweza ukatafuta ile neno kama sababu, ukiwa na sababu ya kumlaumu mwenzako kama Bwana alivyowasamehe ninyi nanyi sameaneni. Ukiwa na sababu yoyote, Ya kumlaumu mwenzi wako. Sababu yote ndio sawa na kusema tukiwa na sababu yote ya kumwazia mwenzako vibaya. Kwa sababu sababu lazima zipo zinazokupelekea umwazie mwenzako vibaya. Uwe na mawazo chanya. Lakini Mungu anasema pamoja na kwamba una hizo sababu za msingi sana za kumwazia mume wako mabaya, za kumwazia mke wako mabaya, kama Mungu ambavyo anasamehe na wewe samehe. Umelipata? Ndio, karibu.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 13, mkichukuliana na kusameheana